Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilih, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa masikitiko makubwa tukiaga leo, tukiuaga mwezi wa Ramadhani, hatujui mimi na wewe kama tutajaliwa kupata mwezi mwingine wa Ramadhani mwaka utakaokuja, kwa sababu katika Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala huandika aqdar na ajal za mwaka kutoka kwenye aqdar azali zinaletwa kwenye mwaka zitendewe kazi mwaka huu. Kwa hivyo wale ambao wameandikiwa kufa kabla Ramadhani hupitishwa kwenye Lailatul Qadr, na wale ambao wamejaliwa kupata Ramadhani nyingine vile vile wao wanapata. Ndio utaona kuna Ramadhani hii kuna waliofunga mwaka jana hawakuwahi Ramadhani. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani hii iwe ni sababu ya sisi kuingia janna, ajalie Ramadhani hii atukubalie ibada zetu na atujalie tumeipata Lailatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa hii ni darsa ya mwisho ya Ramadhani, nimependa kuzungumzia maudhui ambayo ni ngumu sana kwetu sisi Waislamu kama jamii ya Uislamu, na maudhui yenyewe ni sifa ya waumini. Allah amewasifu na sifa hiyo. Maudhui yenyewe ni sababu ya sisi kupata msamaha wa Allah. Maudhui yenyewe ni sababu ya sisi kupata janna, na maudhui yenyewe ni al-afu, kusameheana au kusamehe. Ndugu yangu Muislamu, kusamehe ni tabia ya watu wema, ni sifa ya waumini. Allah amewasifu na sifa hii, bali ni sifa Allah alomjalia nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamuhimiza na akampamba kwenye moyo wake na sifa hii. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa, kuwa mwenye kusamehe, uchukue yale yaliyo mazuri kwao na yale kasoro zao uzifungie macho, yani usiangalie kasoro kasoro, mwanadamu hana ukamilifu. Kwa hivyo zile tabia nzuri zichukue kwao. Waamur bil urfi, uamrishe mema. Wa a'rid anil jahilin, katika hiyo kazi ya kuwalingania kwenye wema, watu wafanye ibada, watu waswali, wampokeshe Allah. A'rid anil jahilin, kuna watu wajinga wajinga watakusumbua, watakutusi, watakwambia kila jambo, usishughulike na watu hao. Ndugu yangu Muislamu, ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amempamba na tabia ya kusamehe, amempa moyo wenye kubeba, amempa moyo wenye kusiangalie kasoro nyingi za watu, bali aangalie mazuri yao na yale kasoro zao aamiliane nao, huku akiwalingania kwenye kheri. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wa rehma alokujalia Allah, linta lahum, umekuwa laini kwao, mwepesi, uko sahali na wao, yani muamala wako ni mzuri kwao, umekuwa laini kwa wao. Hiyo ni rehma ya Allah kukujalia wewe umekuwa laini, si kwa kutaka wewe, Allah amekujalia hivyo kwa rehma yake. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, na leo wewe ungekuwa ni mkali wa kuzungumza, wazungumza kwa ukali, ghalidha alqalbi, una moyo mzito mgumu, lanfadhu min hawlika, wangekukimbia hawa waliokuwa na wewe. Kidogo ushakasirika, usharukia mtu, watu wangekimbia. Bwana Mtume akawa na tabia ya imani na huruma na laini na wala hana moyo mgumu. Fa'fu anhum, basi wasamehe. Insha Allah endelea kusema washawirhum fil amri, washauri kwenye mambo yao. Mambo Mtume ashauriwa fanya, lakini atake ushauri kwao wasione wametengwa. Hii aya iliteremka kwenye Ghazwat Uhud baada ya mukhalafa uliopatikana kwa maswahaba kuacha Jabal Uhud, wakazunguka kwa nyuma na Khalid bin Walid.
Kabla hajasilimu. Allah amwambia mtume wake fa'fu anhu, kwamba wewe Allah amekujalia na moyo wa huruma, ungekuwa na moyo mkali basi ungekimbia. Mtume angewarukia, kwendeni nyinyi, mewaambia mkae jabalini, mkaa kama jeshi wale watawaua wale walioacha, wakirudi watashtakiwa. Lakini mtume akaambiwa washawirhum fa'fu anhum, wasamehe makosa wazi wazi walifanya masahaba wale, wala tatruku aljabala sawau intasarna am kusirna, musiate jabali tukishinda au tukishindwa. Walipoona wameshinda ghanima wakawata jabali, lakini mtume ambiwa fa'fu anhum, wasamehe na makosa waliofanya. Washawirhum fil amr, na pia uwashauri, usione labda wamekosea hawashauriwi tena. Tabia ya mwanadamu, hata hapa msikitini ndio utaona mwaeleza kutakuwa na nini mwanzo wa Ramadhani, darasa itaishia wapi, mwataka mtoe mchango gani, mwashauriwa. Waona mimi nahusika katika huu msikiti kuendesha, hata kama si kwenye kamati, lakini nahusishwa, mnashauriwa, naambiwa nitoe chango. Kwa hivyo mtu ikiwa hatoshauriwa huona yeye haonekana hayumo. Washawirhum fil amr, washauri kwenye mambo. Ikiwa Allah amekwambia jambo ufanye, washauri, lakini si lazima wafuate wao katika kuwashauri. Waweza kuwashauri wao na ukafuata amri ya Allah. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, kiazimia Allah ashakuamrisha jambo, chukua ushauri, lakini endelea na tawakkal na uendelee kwenye jambo Allah alilokuamrisha. Ndugu yangu Muislamu, kusamehe ni kumsamehe mtu wakati waweza kumtenda, waweza kumlipiza. Mtu amekutia mbao na yeye dhaifu, waweza kumtia mbao yako kwa nguvu, lakini ukasema la, namsamehe. Mtu amekufanya kitu cha makosa na una nguvu za kuweza kumuonesha zaidi alivyokufanyia, lakini ukasema mimi namsamehe kwa ajili ya Allah. Lakini dunia ya leo, hasa kama una pesa zako, maanake siku hizi pesa ndio zinatembea. Mtu hajakukosea, pengine ametaradilia haki yake kwako, ulimtuma kazi utamlipa, akikudai pengine lugha ya maskini ikawa mzito, nitakuonesha mimi. Wewe umemdhulumu na tena uenda kumdhulumu tena. Lakini mtu ambaye ni mwenye kusamehe anasamehe akikosewa na ana nguvu za kulipiza. Kisha tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhimiza kwenye kusamehe na akajalia wenye kusamehe ni watu walioandaliwa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni mufanye haraka kufanya matendo ambayo yatawafanya nyinyi mpate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mkipata msamaha wa Mwenyezi Mungu mtapata na pepo. Mwende kwenye mambo ya ibada ya kheri ambayo mtapata msamaha wa Allah na pepo. Ardhuha samawati wal ardh, pepo ambao upana wake ni mbingu na ardhi, urefu wake haujulikani mbingu. Mara nyingi kitu upana, urefu huwa ni zaidi. Hata kiwanja cha ardhi atakwambia 40 kwa 80. Allah ametaja upana, ardhuha samawati wal ardh, pepo urefu wake hatujui ni. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wachaji Mungu. Kisha Allah akawataja hawa wachaji Mungu waliokusudiwa hapa, walioandaliwa pepo kina nani? Allah akasema alladhina, ni wale ambao yunfikuna, wanatoa Allah alizowaruzuku, fi sarrai wa dharra, wakati wa raha na shida. Wakati wa raha anatoa zaidi mambo mazuri, na wakati wa shida pia anatoa kidogo, lakini haachi kutoa. Walkadhimina alghaidha, wengine sifa yao wanazuia hasira zao, si haraka haraka kulipiza, anazuia hasira zake. Walafina anin nasi, na wanasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu hao wenye kufanya ihsani watu. Ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo Allah akataja miongoni mwa walioandaliwa pepo yake ni wale ambao wanatoa wakati wa raha na shida, na wanazuia hasira zao na wanasamehe watu. Kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume asema, ma naqasat sadaqatun min mali, mali haipunguzi, sadaka haipunguzi mali. Ndio utaona wale walioyakinisha haya Hawajali kutoa sadaka, hawajali kutoa sadaka. Nilipiga mfano juzi kule Mlango wa Papa kwenye khutba ya Ijumaa, nikihimiza watu kutoa. Msikiti wa changa 20,000 30,000 kila Ijumaa za kuendesha msikiti. Nikawaambia tuchangeni laki leo, na tulichanga 160,000. Nikapiga mfano, namjua mtu mmoja, wala hajui kama najua mimi, wala simtaji jina. Kwenye kulipa shekhe wa msikiti, yeye anatoa 100,000, si mshahara wake mzima, yeye anampa 100,000 kila mwezi. Hakuangalia biashara itashuka itapanda, hakuangalia hiyo, ameangalia biashara hii, nafanya biashara na Allah. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba, mfano wa watu ambao wanatoa mali zao kwenye njia za Allah ni kama mfano wa mahindi yaliyopandwa kwenye ardhi. Anbata sab'a sanabila, yakatoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke moja lina tembe 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Kama ni wewe utasema 100,000 tangusha biashara hii, magari yatasimama, nyumba zitakosa rangi, utafikiria hesabu hizo. Lakini wallahi Waislamu, mali Allah aliyowaruzuku Mombasa ilikuwa hafai kupatikana mtu alale njaa. Juzi napata habari kuna nyumba watu hawajapika futari siku mbili, na hii ni message na mimi sijaenda. Kama mtu ataka twende, aloniambia nitampigia tukitoka twende. Sikuenda sasa, sijapata kupelekea. Jirani wana tabia Mombasa kupelekeana kisahani, ile ni tamasha tu, mapiga bajia, mepika viazi, kumbe kile kisahani ndio futari yao. Habari hii imepata mtu ambaye yuko nje na akampigia mtu wa hapa, wala sitaki kutaja majina. Kama una nia, nikitoka mimi na shughuli nyingine, lakini nitaweza kutoka na wewe, nimpigie aloniambia twende tuione nyumba. Nimwambia nitakwenda, sijaenda. Hawajapika futari siku mbili, kile kisahani ndio futari yao, ndio daku yao. Kwa hivyo ingekuwa Mombasa matajiri wamemshukuru Allah, wakatoa walizonazo mali ya zaka wakatoa, wallahi ingepatikana Muislamu alala njaa, angepatikana mtoto akafukuzwa skuli, angepatikana mtu maskini akatolewa nyumba. Lakini tumepinga faradhi ya zaka kwa vitendo. Zaka haitolewi alivyoamrishwa Allah, watu wanatoa watakavyo wenyewe. Kwa hivyo Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi mali, bali mali yanakuwa na baraka. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, na mtu Allah akimzidishia kusamehe illa humzidishia utukufu. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa, na hajanyenyekea mtu yoyote kwa ajili ya Allah ila Allah ameinua. Mara nyingine mwanadamu na pesa zake na kiburi chake anaweza kujitukuza. Kwenye hadithi maana yake kwamba mtu anajitukuza mpaka akajiona hakuna kama yeye mbele ya watu, watu wakamwona huyu ndarandara na pesa zake na mali zake, na mtu akanyenyekea mpaka watu yeye akajiona dhalili na nafsi yake mbele ya watu wakamwona mashallah, akitokeza mtu sawa wao. Hiyo ni mpango ya Allah. Kwa hivyo sadaka haipunguzi mali na msamaha au kudunishi, bali unakutukuza. Kwa hivyo aya hii imetaja vitu viwili, sadaka na afu, zimeshikanishwa. Ndio utaona walioamini sadaka wameifanyia kazi na wametajirika. Lakini mimi na wewe, akija mtu wa kheri bwana, kwanza akisimama ni ustadhi, atakuja tena huko, hebu angalia kama kuna 1000 mpatie hapo. Maana wana ule ustadhi akisimama atakuja kuambia kuna madrasa, ataka walimu, kuna chakula cha bodi inatakana, na ndio kazi za kheri. Wallahi siku ya kiyama ule ustadhi ambaye alisimama mlangoni ukaona sifungue mlango, utajuta kwa nini sikumfungulia. Utaonyesha ile sadaka ndogo uliyotoa wakati wa kufa, utatamani urudi, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Utarudi utamani kutoa. Kwa ndugu yangu Muislamu, sitaki iwe mada ni kutoa, ni kwamba Allah ameshikanisha kutoa na msamaha, na tuzungumzia msamaha. Ukimsamehe mwenzako usiwi hui dhalili wala duni, bali Allah anakutukuza mbele ya watu.
Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigia mifano ya ajabu ulimwenguni, haijawahi kutokezea wala haitotokezea. Hao watu wanaodai ati wao wana haki za binadamu, warongo watupu. Wanadamu wanauliwa bila kwa dhulma, wala wana wao wanachangia kwa silaha kuwapiga ndugu zetu Gaza, na wala sitakiwe maudhui hiyo. Lakini tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetambua haki za mwanadamu, aliyetambua haki za mtu kuishi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye vita vinaitwa Ghatfan. Vita hivi viliongozwa na bwana mmoja katika mshirikina wakati huo anaitwa Da'thur. Bwana Mtume, ilinyesha mvua, kisha jua likatoka kidogo na vita vikatulia. Bwana Mtume akakaa kando, akaanika nguo zake, akajipumzisha, hakuna vita. Kidogo akiinua macho amemuona bwana mmoja amemsimamia na upanga, anaitwa Da'thur, ndiye kiongozi wa ile jeshi la Ghatfan za makafiri. Da'thur amwambia Bwana Mtume, man yamna'uka minni ya Muhammad, Muhammad, ni nani atakuzuia na mimi leo nisikuue? Maanake uko chini na mimi nishakusimamia na upanga. Mtume kwa kuwa yakini alionayo na Muislamu afawe na yakini, alijua kuna Allah, akamwambia Allah. Yule bwana kusikia ile neno la Allah, Jibril ashafika, anampiga kifua, anaanguka chini na upanga unamwanguka, anaupata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia Da'thur, man yamna'uka min, sasa nani atapinga na mimi? Amwambia la ahad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hakumaliza, mimi na wewe ungechelewa, ukishika upanga wala utamuua, na wala hakuna binadamu atafanyia mpaka dunia itakufa. Lakini angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakusema huyu ni muue ama mkichelewa atakuwa upanga, anamwambia man yamnauka minni, ambaye la ahad, anamsamehe na anapiga shahada pale pale, anaenda kulingania watu wake katika Uislamu. Mfano wa msamaha, mtu anataka kupoteza maisha yako na Mtume anamsamehe. Atapatikana kiumbe duniani mwenye tabia nzuri kama hiyo? Hakuna. Hata wakampaka matope wakamtukana, na wanazidi kumtangaza tabia zake, hatapatikana duniani mpaka itaisha kiongozi kiumbe mwenye moyo mzuri, mwenye tabia nzuri, anajua haki za wanadamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kisha mfano wa pili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale alipoingia Fathu Makka baada ya vita kutoka na vita vingi, kisha Allah akampa ushindi, Allah akambashiria Fathu Makka, inna fatahna laka fathan mubina. Mtume akaingia Makka, ameingia Makka, Makka haina tena jeshi, wamebakia wale waliomuudhiudhi waliomsumbua, hawana nguvu tena. Mtume ameingia na jeshi. Mtume akatangaza, man dakhala almasjida fahuwa amin, mwenye kuingia msikitini yuko salama. Wa man aghlaqa alayhi babahu, atakayekaa nyumbani kwake jifungie mlango uko salama. Angalia adabu za vita. Leo wanajeshi wako acha ardhi, wanashindwa kuwafikia Waisraeli, wanapiga mamama waliolala na watoto. Mtume anasema aliyejifungia kwake msimguse. Katika Israeli watu 50,000 wanaoua ni wanawake na watu wadogo, hawajaua wanajeshi, bali wanajeshi wao wanaua waliouliwa kwa maelfu. Hawawezi kupambana na wanajeshi wa mujahidin, wanapiga majumba, wanaua watu wadogo na wanawake. Mtume anasema mwenye kujifungia nyumba yake ni salama, hakuna vita naye, maanake hapigani. Waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufyan pia atapata salama. Abu Sufyan alikuwa apenda sifa, akapewa hiyo sifa, akasilimu pia. Mtume akaingia msikitini akiwa ni mshindi, na wale waliomfanyia maudhi wako pale. Mtume anawaambia, ya ma'shara Quraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwatarajia nitawafanya nini mimi? Wakasema khairan, twatarajia kheri. Akhun karimin wa ibnu akhin karimin, mtoto ambaye ni mkarimu na mtoto wa ndugu alomkarimu. Mimi na wewe, wale waliotuulia watu wetu, wakatutoa majumba yetu, wakatufuata kule tuliko, kuna habari hizo tukiingia kijeshi? Tumewaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mmesamehewa.
Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha msamaha? Mnajua walifanyaje? Mtume anaswali anawekewa uzao wa ngamia, anataka kutoka Maka, anafuata kutaka kuuliwa. Mangapi walifanya? Yote anasahau. Kwa sababu gani? Anasamehe, sababu Allah awapenda watu wenye kusamehe. Ndugu yangu Muislamu, tuangalie wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao walivyomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq, aya nyingi kwenye Qur'ani zamzungumza, japokuwa maadui wa Uislamu kwao wao ni kafiri mkubwa, Mashia. Nataka kugusia kitu pia hapa, Mashia makafiri, wala tusiogope. Nitakuja mbele kutaja dawa leo imekuwa na matatizo, tanisamehe leo nitagusa vitu vingi kwa sababu darasa mwisho. Mashia makafiri, mimi nasema wala sijali. Alosema Qur'ani ni pungufu ni kafiri. Alosema Jibril alisahau kumpelekea Ali akapiga mtume ni kafiri. Alosema na Aisha ni mzinifu ni kafiri. Aje mtu anirudi mara weza sema yule Wahabi atenganisha watu, haki atenganisha watu, haki ndiyo atenganisha watu wa haki na batil. Abu Bakar Siddiq, ili twende kwenye mada, kwa sababu leo imekuja dhahira watu wote Waislamu, huyu huyu ambaye aitwa Wahabi kesho yuko na Mshia. Twende mbele, tusiingie tutakuja mwisho inshallah. Abu Bakar Siddiq alikuwa na mtoto wa khalati yake, kazini yake, maana mtoto wake mdogo anaitwa Mistah bin Uthala. Alikuwa ni fukara maskini. Abu Bakar akimsaidia, alikuwa na mpangilio wa kumsaidia kwa maisha kila kama ni kila siku, kama kila wiki, alikuwa humwangalia kimaisha. Na sisi kabla hatujaenda mbele, huu mpango utakatiwe nao, ule ule mpa chakula Ramadhani, hataki kula kesho, mwezi mwingine hatakula. Kama waweza kumsaidia mwekee budget. Ramadhani imeisha, wewe chukua hapa dukani kilo 10 za mchele, sukari 5, utamsaidia. Lakini Ramadhani imeisha, maskini wafunge tena sasa. Walifunga Ramadhani, wafunge tena. Abu Bakar atufundisha, alikuwa na ada ya kumsaidia Mistah bin Uthala. Sasa katika waliomzulia na Aisha habari ya uzinifu ni Mistah. Kama mwanadamu Abubakar likamuudhi hili, mwanangu tena mke wa Mtume ambaye amezini, ikabainika. Allah akateremsha Qur'ani, ijapokuwa makafiri wa Kishia hawataki Qur'ani. Kisha mtu anaambie Waislamu wenzetu hawataki Qur'ani. Allah amemfanyia baraa na Aisha ndani ya Qur'an, walladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum, mpaka mwisho. Huyu asema hii aya hakuna, wewe mwenzangu tukae pamoja. Ni Uislamu gani huu? Hayo maslaha si Uislamu. Abu Bakar Siddiq ikapita hadi kwa wale waliomsingizia na Aisha, na yeye kama mwanadamu akasema simsaidii tena huyu ni binadamu. Allah akamteremshia aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu. Hii aya inamlenga Abubakar na kusema sisaidii tena. Allah akamwambia wasikome wala wasiwache wakunje mikono yao, ulul fadli minkum wasaa, wale wenye nazo wasikome tabia ya kutoa, kuwasaidia ulul qurba, wale akraba. Ni kazini yake Abubakar huyu. Hii aya inamlenga Abubakar. Wal masakin, na maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na waliohama kwa ajili ya Allah, waliyafu, tena hao watoe wale wasichotoa na wasamehe yale makosa waliofanyiwa, waliyasfahu, wasahau. Sisi kuna mambo mawili hapa, waweza kusema nimemsamehe, basi sawa, nimemsamehe, basi mpe mkono, nimemsamehe. Msamehe pia na ni mikono. Kama mkinywa chai kahawa jioni, mwe pamoja. Kama mkifanya muamala mfanye pamoja. Waliyafu waliyasfahu, kusamehe na kusahau. Sio kusema nisamehe tu bwana, lakini nitenda bado nisahau. Msamehe na usitaje tena. Abubakar akaambiwa hivyo, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Allah awasamehe nyinyi? Mpaka anasema bala, basi mtamsaidia mpaka kufa. Kwa hivyo kwa kuwa ni wanadamu, lakini Qur'ani inawarekebisha na wanarudi pale pale. Kwa tabia ya msamaha ni tabia ya watu wema. Tukimalizia maudhui yetu ya msamaha na kisa kimoja cha bwana mmoja Mwanzo alikuwa ni mwanachuoni wa Kiyahudi, kisha akasilimu na akawa ni katika masahaba mpaka akabashiriwa pepo, Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam, twende kwenye ile kisa mara moja cha kubashiriwa pepo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba, akawaambia masahaba, atawaingilia nyinyi hapa rajulun min ahli janna, mtu katika watu wa peponi. Ishara hiyo. Akaingia Abdullah ibn Salam. Siku ya pili Mtume akawaambia, yadkhulu alaikum rajulun min ahli janna, ataingia hapa kwenu mtu katika watu wa peponi. Siku ya tatu Mtume akamwambia hivyo hivyo, yadkhulu alaikum rajulun min ahli janna, atawaingia nyinyi mtu katika watu wa peponi. Masahaba walikuwa na hamu na pepo, na mbona wewe umepata, mbona usipati? Ni kitu gani afanya huyu? Mimi sijui. Abdullah ibn Amr akaamua kumfuata. Siku ya tatu akitoka alifuata, akamwambia, bwana, mimi nimecheza na babangu, mmeapa siku tatu nisilale nyumbani kwa baba, naomba unikaribishe kwako nijistiri mpaka siku tatu ziishe, mmeapa maana. Akamwambia sawa. Akampeleka nyumbani yule bwana, akamkaribisha yule bwana, akawatuza zile harakati zake. Hakumuona akiamka kuswali, alimuona akizunguka umtaja Allah, akiinuka mtaja Allah. Siku tatu, wakati waenda kumalizika, usichukue time zaidi. Akamuuliza, bwana, mimi akamwambia, mimi sikuwa nimecheza na babangu, nataka kujua ni amali gani wafanya ambayo sisi hatujui mpaka ukabashiriwa pepo. Akamwambia, amali zile zile nilizoziona, sina ziada ya alfajiri wakati sisi pamoja, isipokuwa mimi nikilala hulala sina ghish wala hasad na Muislamu. Ghish ya moyo ni kwamba fulani usiku umelala wampangia fulani maovu, nitaenda kumharibia kazi, nimtilie fitina kwa tajiri, nitamdhuru, nitamfunga. Yaani wewe umelala lakini umepanga maovu kwa mwenzako, asema sina hiyo mimi, na kama mtu anikosea namsamehe, wala sina hasad kwa Allah kumpa mtu kitu mimi kumfanyia hasad. Hiyo ikawa sababu ya yeye kubashiriwa janna ya Uislamu. Je, twalala sisi na nyoyo ni safi ama hulala fulani tanitambua, nitamtimba mpaka atolewe pale kazini, tanitambua mpaka nimtie ndani, mpaka nimmalize yule yule akifanya nini, mpaka nimmalize. Wangapi Waislamu wamesababisha kuuliwa watu Waislamu wenzao kwa sababu ya chuki na hasad ndani ya moyo? Kwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumemaliza Ramadhani, tusafishe nyoyo zetu ziwe nyoyo nzuri zenye kulala zikiwa hazina chuki na ghishi na Waislamu wenzetu. Usipite Muislamu akupita ukafanya hivi hatukumuona. Kama ulikuwa na tabia hiyo, acha. Falyafu walyasfahu, Allah amekuwa na janna kwa kusamehe. Allah tumkosea makosa mangapi sisi? Lakini tukirudi Allah tumshirikisha. Kuna watu waabudu makaburi, waabudu miti, wakirudi Allah atawasamehe. Mungu asiwajalie wafe na ibada ya makaburi. Kwa nini wewe mwenzako amekosea usimsamehe? Msamehe, Allah atakusamehe wewe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Ndugu zangu Waislamu, tusameheane ili Allah atakabali ibada zetu. Usilale na chuki. Kama mtu amekosea, mwambie bwana, umenikosea hapa, pengine hajui yeye. Mkae chini, mkae mle chai pamoja, muamiliane pamoja, sio mnambebea chuki, kumbe wewe mwenyewe mwenzako hata hajui. Ndugu zangu Waislamu, ni wakati wa zakatul fitri. Zakatul fitri ni muhimu na wakati wake umefika. Usikae mpaka kwa swali hili ndio toa zakatul fitri. Nikimalizia maudhui yangu na darasa hii ya mwisho wa Ramadhani, natoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu, nasiha na taufiki kuweza kuendesha hii darasa na shekhe wote waliokuja hapa msikitini. Vile vile natoa shukurani kwa maratibu wa Msikiti Musa wote kwa jumla, misikiti yote iliyotoa darasa msikiti Musa, wajua wazungumza na watu, hata kama wengine hutoka, lakini wahisi kuna watu wazungumza nao, watu hawatoki hapo. Na baadhi ya misikiti iliyotembelewa darasa, misikiti kadhaa, mmoja katika msikiti Musa kama sikutunga time ningeendelea mpaka saa 12, lakini nachunga ile time msiwachokeshe. Mungu awajaze kheri, kwa sababu unapokaa kusikia na sisi huwa na hamu kuandaa darasa kuja kuwatolea. Ukiona hakuna watu, Nasema ustadhi bwana sizipata, lakini kujua kuna watu utakuwa na raha kuwatolea darasa. Jazakumullah khair. Vile vile nikiwashukuru kamati ya Msikiti Musa kwa juhudi ambao wanafanya kuhuisha msikiti wakiongozwa na ndugu yetu Abu Islam Shabi na wajua mimi pole ambao siwajui mtasamehe, na mzee Ali Mahfudh, Allah mjazie kheri, anajitolea kwa ushauri na chake, Mungu amtakabalie katika mizani ya hasanati zake, na wengine basi wajui wanatoa pia. Ni hawa nawajua sababu tuko karibu karibu, wengine siwajui, najua kamati ni kubwa. Na ndugu yetu Ustadh Kea mashallah ni mmoja ambaye anafanya kazi kubwa katika program hizi darasa, mpaka ikifika leo darasa yako mpaka akupigie, je, uko mzima utaweza kuja? Kamati ya Msikiti Musa na wapongeza na kuombea dua. Wanajua thamani ya daia, wanajua thamani ya mashehe. Ndio ukaona Msikiti Musa Mombasa ni msikiti ulio hai zaidi. Darasa la Msikiti Musa sahihi inatolewa sasa hivi itasikiwa mpaka London na Amerika. Ni program za Msikiti Musa na michango yenu mnayotoa, mnajua wenyewe mnaotoa, mnaosaidia kwa kuleta mashehe mbalimbali wa nchi na wa nje kwenye kuendesha kuhuisha msikiti huu. Kamati ya Msikiti Musa, na natoa hizi pongezi kwa sababu lazima tushukuru. Mimi katika watu wake wanajua dai atafika vipi msikitini na atarudi vipi nyumbani kwake, vipi atafika hapa na vipi atarudi nyumbani kwake. Mpaka dai akiambiwa kuna darasa Msikiti Musa khutba, huwa na hamu ya kuja, wanafikiria dai. Msikiti Musa ni miongoni mwa misikiti ya kwanza michache Mombasa hii ambayo inajua thamani ya daia, na Mungu awape nguvu zaidi, ndio msikiti ukawa hai kwa sababu daia amepata thamani. Kwa hivyo sitaki kutaja misikiti mingine, lakini Msikiti Musa ni katika misikiti michache ambao unaongoza kwa kujua thamani ya daia tu. Nasaha tena nawapatia kamati ya Msikiti Musa, na mimi marafiki zangu unaochai pamoja bin Agib julikana pale nje, wale mnawajua, kuambia mtihani tulionao leo sisi maduati hatujulikani tuko wapi. Napenda kusema mimi ni mmoja ambaye sipendi na watu wengi kwa sababu nasema ile iliyoko. Hatujulikani tuko wapi, kwenye sunna tuko na kwenye bid'a tuko. Hiyo mtihani maduati wanayo leo. Huo ni mtihani maduati wanao leo. Huku sunna watakaopendeze na kwenye bid'a pia watakaopendeze, na kwenye mashia pia wakupende. Ndio utapata mtu akija kwenye darasa hakuna tauhid, hakuna kuzungumzia shirki, hakuna kulingania sunna, hakuna kupinga bid'a. Sababu akipinga bid'a kuna mtu bid'a pia amthamini kule mwisho wa mwezi. Kwa hiyo akija akipinga bid'a, hata Musa ile klipu itaonekana, mbona utupinga bwana wewe? Mimi waambiwa, mimi naambiwa bwana, mimi hivyo hivyo. Wewe utupende, mimi siwapendi, mimi nawapenda, lakini hii ni bid'a, acheni. Sasa mtu ambaye anaangalia maslaha hawezi kuzungumza tauhidi wala kuzungumza shirki. Utaona darasa za siku hizi nyingi hazina tauhidi wala shirki, wala hazina kulingania sunna, wala hazipingi bid'a, kwa sababu watu watakaonekane kote kote wako. Huu ni mtihani katika dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolingania tauhid alipewa kila kitu cha ulimwengu. Aliambiwa ikiwa wataka ufalme, tutakupa ufalme, uwe mfalme wetu wa Maka. Kama wataka mali, tutakufanya tajiri wa Maka. Kama wataka mwanamke, kachagua msichana mzuri tukupatie. Mtume akamwambia la, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, sina uwezo wa kubadilisha. Hapa usitaje masanamu, hapa usitaje pombe, sina uwezo, sina ruhusa wala uwezo wa kubadilisha kwa nafsi yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata wahi. Kwa hiyo kamati ya Msikiti Musa, yani Mungu awajaze kheri, muangalie maduati ambao mnawaleta wao ni wa sunna wenye kudhihirisha sunna, wasiwe ni sunna hapa, lakini vile vile kwenye bid'a pia utamuona. Naomba radhi, hii maneno wengi itawauza, lakini ni ukweli ambao usemwe. Na juzi ndugu yangu mzee Barahayana amezungumza haya haya, ni ugonjwa umepatikana leo. Watu wa sunna wamerudi nyuma kutetea sunna yao, hawapingi shirki wala bid'a, kwa sababu kuna watu wataudhika, wamenyamaza. Anakuja mtu wa bid'a anaponda sunna mbele ya mtu wa sunna na ananyamaza. Kwa hivyo lazima tutaifishane hapa, tulinganie sunna, na sunna ndiyo njia ya haki. Mtume hakubali kuchukua hongo wala chochote, alisimama na msimamo akienda kula majani ya miti. Ikiwa wewe Umefadhiliwa, upewa kijari, nasema asili mithali au pesa, uache msimamo wako. Mtume alikula majani ya miti kwa sababu ya sunna, akawacha mali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.